Siku chache zimepita tangu Diamond Platnumz afanye show kubwa sana nchini Tanzania, show ambayo imeleta story nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini katika show hiyo mtoto wake Diamond Platnumz, Tiffah Dangote, hakuwa mbali. Basi alimwambia babake kwamba baba, watu wa Boston wamekupenda sana. Kumbuke show hiyo ambayo Diamond Platnumz amefanya nchini Marekani, alifanya katika eneo moja linaloitwa Boston, na watu wengi sana wakaonyesha ni kwa namna gani wanapenda sana au wameipenda sana hiyo show kwa kujitokeza kwa wingi sana. Show hiyo imekuwa na ushindani mkubwa sana. Kumbuke kwamba hadi sasa hivi msanii Harmonize naye amefanya show nyingi sana Marekani, na mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa wakikanganyikiwa au wakipishana, wengine wakisapoti na kusema Harmonize amefanya show ambazo watu wanajaza sana, lakini wengine wakisapoti wakisema Diamond Platnumz anafanya show ambazo ni za kiukweli zinajaza sana. Lakini hivi siku za karibuni kuna kitu ambacho kimetokea katika familia ya Diamond Platnumz, kitu cha kushangaza au kitu ambacho kimeleta taharuki kubwa sana kwa wale wafuatiliaji wa mitandao ya Instagram pamoja na Twitter pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Mwanamama Zari the Boss Lady ameonyesha, yes, kwa namna moja au nyingine amebadilika kwa kiasi kikubwa. Ikumbuke Zari the Boss Lady ana tabia ya kupost picha nyumba zake na vitu vyake anavyovimiliki na muda huo, na kuonyesha jinsi gani anapiga hatua ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini hivi siku za karibuni mwanamama huyo Zari the Boss Lady amekuwa akiposti video ambazo katika video amekuwa aidha anaimba nyimbo za dini au akiposti motivation au inspiration, yes, video ambazo anasikiliza inspiration ambazo zina maneno fulani hivi ya dini ya kumpa moyo mtu. Watu wamekuwa wanajiuliza sana kwamba inakuwaje sasa Zari ameingia sana sasa hivi deeply, lakini hiyo haikushangaza. Kitu kingine kilichokuja kushangaza sana ni pale mtoto wa Diamond Platnumz ambaye siku za karibuni kama nilivyosema alikuwa anamsifia babake Diamond Platnumz kwa kufanya show kubwa. Leo hii mtoto huyu ameonyesha kwa namna moja au nyingine akisali kwa hisia kubwa sana, na maneno hayo ambayo alikuwa anasali utayaona pale mwishoni. Yes, Tiffah alikuwa anasema kwamba anamwombea Taraji, anamwombea kakake Pinto, anaombea familia zake, anko zake. Lakini jambo la kumwombea Taraji, kumbuka kwamba Taraji ni mtoto wa dadake Diamond Platnumz, ni mtoto wa Esma, nalo limeshangaza. Ni inaonyesha jinsi gani kuna bondi au kuna uhusiano mkubwa sana kati ya Taraji ambaye yuko Dar es Salaam Tanzania pamoja na Tiffah Dangote ambaye hadi sasa hivi yuko South Africa. Lakini hiyo haijashtusha sana. Kuna jambo lingine ambalo limeshtusha sana ni maombi ya Nillan. Nillan pia kama unaona video yake hapo, Nillan anakuwa anaomba, lakini tofauti na Zari ambapo tumeona kuna maombi fulani ya kidini na inspiration fulani anasikiliza, pamoja na Tiffah ambaye anasali na kuombea, yes, ndugu na jamaa na kaka zake pamoja na ndugu na marafiki, yes, ambao wako Tanzania. Lakini tumeona Nillan video yake imeonekana kwamba imekuwa muted, yani ni video ambayo inaonekana mtu anaongea lakini maongezi yake hayaonekani kwamba anaongea kitu gani. Lakini kitu kinachoshangaza zaidi mashabiki au kinachoshangaza watu wengi sana kwenye hiyo video ni baada ya kuona hisia kali ambazo Nillan amezionyesha anapokuwa anafanya maombi yao, tofauti na Tiffah ambaye tunamjua kama sometimes she's comedian, yani mtu fulani hivi anatupa burudani, social na anafanya vitu vingi kuonekana, yes, ni mtu fulani mchangamfu sana, tofauti na Nillan ambaye muda mwingi sana as a gentleman anaonekana akiwa ametulia, so mtu wa kuleta vimbwenge mbwenge vingi sana. Lakini Kwenye video hii clip inamuonyesha Nillan akisali kwa hisia kali, imeleta taharuki na imeleta gumzo sana, yes, kwa mashabiki na watu mbalimbali. Endelea kuangalia Unlock Gossip na tutakuwa nakupa story mbalimbali zinazokuwa zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Thank you so much for watching.